Haya, kwingineko zaidi ya watu 10 kutoka kanisa la Kiadventisti la Nyabigena wanaendelea kuuguza majeraha baada ya vita vikali kuzuka ndani ya kanisa hilo. Runinga Citizen ilifanikiwa kupata rekodi ya video wakati wa machafuko ndani ya kanisa hilo. Crispin Otieno amekuwa akifuatilia matukio hayo South Mugirango.
Ni katika kanisa la Kiadventista eneo la Nyabigena, Mugirango Kusini. Kanda hii iliyorekodiwa tarehe 20 inaonyesha jinsi Wakristo walivyofika hapa kuabudu kama kawaida yao. Baadaye kidogo mkwaruzano unaanza hapa. Mama huyu mwenye kitambaa kichwani aliyeketi chini akivamiwa na baadhi ya washiriki wa kanisa akiambiwa aondoke mara moja. Kizaazaa kinazuka hapa. Baadaye nduru inasikika ndani ya kanisa, wengi wakionekana kukimbilia usalama wao. Ebu tazama jinsi wahubiri walio na Biblia mikononi walivyogeuza kanisa hili kuwa uwanja wa vita. Wengine wakilemewa na hata kuanguka wakirushiana makonde. Kiini cha vurugu hilo ni umiliki wa kanisa. Makundi mawili yanalumbana kuhusu umiliki. Kikundi kimoja ni cha kanisa la Kiadventista asili, kikundi kingine ni cha Nairobi Cosmopolitan Conference kilichojitenga na kanisa la Kiadventista asili, japo wote wanaabudu Jumamosi. Hasara iliyotokea hapa haisemezeki. Penuel Nyambane, mzee wa kanisa hilo kutoka mrengo wa NCC, ni kati ya wale waliohusika katika vita hiyo. Hakutarajia kwamba kutafuta chakula cha roho kungemwacha na majeraha aina hiyo.
Omobera hawakukuja wachenge hapa ili wanataka kututoa wakati tunaendelea na maombi, tutoke nje ili waingie. Wanalete watu wanakuja kutupiga hapa. Hiyo sababu ya kutupiga inatushinda ni sababu gani?
Martha Bosibori Nyabuto pia ana bahati ya kuwa hai. Yeye ndiye anayeonekana kupigwa kofi na mateke.
Wote mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga, mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga. Wakasema huyu mama ndio ameleta hii omobera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua.
Ni tukio lililoacha wengi na maswali chungu nzima, hususan baada ya washiriki kujitokeza hadi kwa mapanga. Viongozi hao wametakiwa kufika mbele ya naibu kamishna wa Gucha kutafuta suluhu ya mgogoro huo.
Mimi ni mmoja wao, nilienda kusaidia Mata vile alipigwa, ndio nikagongwa na mimi nikagongwa mpaka nikaanguka chini. Tunaomba ukweli ufanyike, sisi ni watu wa Sabato.
Waende mahali wanaabudu mpaka hiyo wako na maneno, tukae tuongee.
Vikundi hivyo viwili vimeapa kukutana tena hapo kesho ndani ya kanisa hilo. Itakuwaje? Na hali ya wasiwasi ingali imegubika washiriki wa kanisa hili, wengi sasa wakitaka maafisa wa usalama kuingilia kati suala hili ili kuzuia machafuko yaliyoshuhudiwa katika kanisa hili. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyabigena, maeneo ya Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.